Baba Levo ndio chanzo cha yote haya yaliyotokea kuhusiana na wimbo wa Power. Ameweza kuzungumza El Mando. Kwa mjibu wa El Mando, ameweza kujibu kauli ya Baba Levo kwa yeye ndiyo chanzo cha sakata la Mbosso na Diamond. Anasema Baba Levo ndiyo chanzo, maana ndiyo alianzisha kuhusu Diamond Platnumz kuandika asilimia 50 ya wimbo wa Power na si yeye, na sio yeye. Anasema lazima watu wahubiri amani kwa wasanii wetu, maana ugomvi hauwezi kujenga katika jamii. Mbali na hilo, amemshauri Baba Levo namna ya kuishi vizuri na Diamond Platnumz, maana yeye anaishi naye kama rafiki yake au chawa wake bila kujua kuwa kwa Diamond Platnumz ni taasisi inayotegemewa na familia nyingi sana. Asitengeneze mazingira Diamond aonekana na roho mbaya kwa wasanii wenzake au mashabiki, hali ya kuwa halisi haipo vile. Wasanii wengi wanalalamika Baba Levo wakihisi ndio tatizo, kwa maana anawekea vigingi kuonana na Diamond Platnumz na pia kufanya jamii ione msanii fulani hafai. Baba Levo anatakiwa kubadilika sana kwa kujiondoa kwenye upande wa kuonekana mchonganishi kwenye mambo mbalimbali. Anaongeza, Baba Levo anatakiwa kutumia kivuli chake kama diwani au mbunge mtarajiwa, kwa mfano kwa wadogo zake wasanii au vijana wenzake kwenye sanaa. Badala yake ameanza kuonekana kama tatizo kwenye tasnia ya muziki, kisa tu kwa kuanzisha utaratibu wake wa kujiita chawa. Kwa mjibu wa El Mando, aliweza kutoa maoni yake hayo baada ya ugomvi uliokuwepo baina ya Mbosso pamoja na Baba Levo na Diamond Platnumz wakiwa wanagombania wimbo Melody na wimbo wa Power, ambapo imeelezwa kwamba Baba Levo aliweza kuwadokeza watu kwa kudai kwamba wimbo huo asilimia 50 aliandika Diamond Platnumz, na Mbosso hakuweza kukataa wala hakuweza kukubali kwa kudai kwamba Diamond Platnumz ndiye atakuja kuzungumza kama ni kweli aliweza kuandika. Hivyo na kudai kwamba Baba Levo anatakiwa achukue kivuli kwamba kama angekuwa diwani au angekuwa mbunge basi angekuwa analeta fitina hivyo kwa wengine, basi itamjengea picha mbaya yeye mwenyewe kuwa kumbe asingekuwa anafanya vile ambavyo anafanya tasnia ionekane ina migogoro mingi.